Where when I was in a once before I was a
Who are you?
that's there where I fell in love with hip hop. Yeah.
Emotional damage.
Bana, moja kati ya videos ambazo zina trendi sana ni video ambayo inamhusu Young Lunya. Atakuwa umeiona hii video. Hebu kwa wewe ambao unafahamu namna ya kuzungumza Kiingereza, ukiulizwa hivi utajibu kwa aina gani? Hebu mwangalie Lunya alivyojibu.
I was a basketballer. I used to ball. Basketball and hip hop is like just one environment and all that. So when I was in the basketball, that's there where I fell in love with hip hop.
Talo.
This is too bad kwa ajili ya game yetu ya Bongo Flava. Inabidi kila mtu ajifunze Kiingereza ili kimataifa kuwe kuzuri zaidi. Unajua, moja kati ya vitu ambavyo vinafilisha wasanii wengi, na tukumbuke kwamba sasa hivi tupo katika level ya kitofauti sana, level ambayo Watanzania ama wasanii kutoka Tanzania wanafanya vizuri kimataifa. Ni kutengeneza njia nzuri wasanii hasa wa hip hop ambao wanaonekana mara nyingi ni wasanii wako nyuma sana, tofauti na wasanii wa muziki wa kuimba. Na mazungumzo watu kama kina Alikiba, kina Diamond, kina Marioo wanaonekana wako vizuri kimataifa, kina Zuchu, Nandy, lakini imekuwa tofauti katika upande mzima wa rap, huku ikiaminika kwamba rappers wengi kutoka nchini Tanzania wanashindwa kwenda kimataifa kwa sababu ya lugha ya Kiingereza. Na hii video ya Young Lunya akiwa anaulizwa maswali imezua taharuki ama gumzo kwa watu wakiamini kwamba bado kuna haja ya wasanii wa muziki wa rap kujifunza Kiingereza. Young Lunya kaulizwa, muziki wako rap umeufahamu ama umevutiwa wapi na muziki wa rap, ukiwa wapi ama situation gani ambayo ilikufanya mpaka ukavutiwa na muziki wa rap? Akasema yeye ni basketballer, like for real, yeye ni basketballer. Alafu pia akasema basketball na rap the same environment. Damn, yani kwamba basket na rap ni mazingira ambayo yanafanana. Yani nikataka kumaanisha kwamba rap na basketball ni vitu ambavyo vinaendana au ni vitu ambavyo viko pamoja au ni vitu ambavyo vinarandana, lakini kwa jinsi anataka kumaanisha kwa kuzungumza Kiingereza ambacho anakileta katika lugha ya Kiswahili inaleta shida kusema kwamba basketball and rap are the same environment. Come on Young Lunya, hapo amefika. Na ndio maana kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya rap wako vizuri kwenye Kiingereza. Tusiongee unafiki, Conboi he's good. Conboi anachana Kiingereza ambacho unasikiliza unasema why this guy haendi kimataifa. Of course tuna appreciate kile ambacho anakifanya Young Lunya. He's good, anafanya muziki mzuri, anachana to the maximum, to the top level ambayo anafanya mpaka watu wajiulize pengine huyu ndio mrithi wa malegend ambao alifanya rap kipindi cha nyuma. Na hata hivi karibuni pia Young Lunya ametahadharisha malegend kwamba huenda akafikiriwa vibaya, yani wale malegend walichokifanya basi waamini walishafanya, this time ni muda wake na anakwenda kufanya kitu kikubwa zaidi. Young Lunya anaaminisha watu kwamba he the best in rap game. Ili kuwa bora kwenye muziki wa rap inabidi uwe na kitu gani? Lunya anacho hata kimoja. Pengine wewe unaamini muziki wa rap inabidi uwe mkubwa katika engo gani? Yani ili kuwa msanii mkubwa wa rap inabidi ufanye kitu gani? Well, ukizungumzia rap unazungumzia watu kama Sugu, Mr. Two ambao walifanya way back, makundi mbalimbali ambayo walifanya muziki wa rap. Of course nishe kuongea na DJ Nico Track akaniambia baadhi ya makundi yalikuwa yakiundwa shuleni, rap battles ndio zilikuwa zinafanya mpaka baadaye kutoka kukawa na makundi rap na wasanii wa rap wakubwa. Of course kundi la Wateule kama unakumbuka kina J Mo, kina Cheese Mox, kina Jafarai, of course walikuwa marappers wakali sana. Lakini ukiangalia katika hao makundi ni marappers ambao walikuwa pia wanajua Kiingereza. Hebu kufuatilia mtu kama Langa marehemu, rest in peace, may his soul rest in peace. Langa alikuwa ni mkali sana kwenye ngeli, kichana ngeli unaogopa like what? Na kuna baadhi ya watu wakawa wanaamini maybe baadhi ya wasanii wa rap walikuwa Kiingereza hawajui. Kuna mtu mmoja alishika kuniambia J Mo, mbona Kiingereza hajui? Kasikiliza way back ya Country Wizzy na J Mo, tanaambia kama Kiingereza jamaa hajui na anakipiga chenyewe.
We don't care.
So next time kwake yeye au kwa rapper yoyote ambaye anajua kuna kitu huenda akaulizwa Na kwake kikaleta mtafaruku kwenye mind yake, akashindwa kujielezea Kiingereza. Ni heri kwa mtu ambaye anakaribia kukufanyia interview kama vile podcast, maybe muulize bana, maswali yako atakuwa anauliza kitu gani? Of course Kiingereza ni lugha ngeni, so muulize bwana, maswali yako atakuwa katika kiwango gani, au utaniuliza kitu gani, ili kama mimi najiandaa cha kujibu nijue. Of course kwenye maswali alikuwa anaulizwa Young Lunya ilikuwa ni aibu kwa kweli, ile ni aibu kubwa sana kwa rapper. Rapper is a shame, rapper kuto kujua Kiingereza walau cha kujielezea, maswali tu unaulizwa kidogo unashindwa kuyajibu. Of course it was a shame. Alafu wale ambao wanakuwa wanaandaa hii show, maybe kama ni yeye mwenyewe au kama kuna mtu alikuwa anaandaa hii show hivi, walikuwa hawezi kufanya cutting, yani kama msanii amekosea tuna cut alafu tuendelee, au kuna baadhi ya vipande wakati mnafanya editing unafanya cutting then yani ile sehemu ambayo amekosea anafanya stuttering na nini, una cut ile alafu unaacha sehemu ambayo amezungumza vizuri. Sababu kuna muda kama anajitafuta it's ba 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 eh, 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 stuttering zikawa ni nyingi kwa sababu ya lugha. Shida ni lugha, sio kwamba Young Lunya sio mwongeaji, anaongea sana, lakini lugha ya Kiingereza imekuwa ni shida katika maongezi yake na hata katika mistari yake ambayo huwa anaiandika. Of course Lunya ni mtu ambaye anatega rika zote, yani kuanzia teens, teenagers namaanisha mpaka watu wazima, na baadhi ya malegend wanamchukia, lakini nikwambie tu kitu kwamba Young Lunya ni rapper ambaye sasa hivi anateka hisia za mashabiki wa rika zote. Unajua mashabiki ambao walikuwa wanafuatilia rap game ya kina Nikki Mbishi, maybe rap game ya kina Chidi Benz, sasa hivi ni mafaza, yani ni mafaza for real. Yani they don't need to ask this, they don't need to ask themselves like how, but wao ni mafaza, yani age ishakatika. So wale mtu huwezi kumkuta akisikiliza tena wimbo labda wa mtu kama Conboi, Young Lunya, Salmin Swags, maybe OMG, wale anasikiliza no. Utakuta bado anaendelea na ngoma zake za kina Chidi Benz, kina Nikki Mbishi. So ukimwambia kuhusu rap imechange, atakwambia no, kuna marappers wakali ambao wapewi nafasi wakubwa sana na nini, atataja wale ambao walikuwa wana hit zamani. Lakini sasa hivi mfano mtoto wa form 1, form 2, form 3, mwambie akuchanie wimbo ya Young Lunya, anaochana like wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa bars anapita nazo zote. Inamaanisha kwamba yeye amefanikiwa kuteka hisia za mashabiki wa aina zote, haswa wale vijana, yani kuanzia kwenye roots mpaka kuelekea kwa watu wazima. So baada ya kama miaka miwili au mitatu, Young Lunya atazungumziwa kama ni mmoja kati ya rappers ambao wamefanya mapinduzi ya muziki wa rap Tanzania. Niamini mimi iko hivyo, mmoja kati ya rappers ambao wamefanya mapinduzi ya muziki wa rap nchini Tanzania, like for real. But katika engo nzima ya kujifunza rappers wa Tanzania, inabidi mjifunze Kiingereza. Lugha ya kimataifa ni Kiingereza, lugha ya biashara ni Kiingereza. Msanii ni aibu sana kutokujua Kiingereza, lakini ni aibu zaidi na kuliko kama huwezi kujielezea walau kwa maneno matatu au manne Kiingereza. Unajielezea maneno mawili tu tayari kigugumizi, unashindwa kuendelea na kuzungumza. It's a shame kwako na it's a shame kwa taifa zima. So wewe kama ni msanii, you are a public figure, wewe ni public figure. Jifunze Kiingereza, jifunze lugha ya biashara ili kuwakilisha nchi yako vizuri. Inaitwa adabu.